Tunataka tuwe na umoja. Hii Western yetu hii yote, jamii zote za Kenya ziko hapa. Utapata jamii kutoka Central, kutoka Pwani, kutoka Ukambani, kutoka Turkana na sisi wenyewe. Tumekaa kwa amani kwa sababu sisi ni Wakenya. Na lazima kila wakati tusiwapatie nafasi watu ambao wanaeneza siasa ya chuki, siasa ya ukabila na siasa ya mapendeleo. Kwa sababu nyinyi mnakumbuka wakati wa Mzee Moi mulikuwa hapa na mbunge Mzee Khaniri aliyechukua nafasi ya Onam na Maisi. Tukasukuma, tukasukuma, huyu Gimose akakuja. Na Gimose amekuwa ni mbunge wa kuunganisha watu. Nilisoma na yeye katika chuo kikuu na nimetembea na yeye kwa miaka mingi. Hana maneno mengi, hana matusi, hana chuki na mtu. Na hao ndio viongozi tunataka. Tusikubali wanasiasa wanaotembea na mambo ya ukabila. Juzi tumekuwa kule Murang'a kwa mazishi ya mbunge wetu. Tulikuwa na rais, tulikuwa na hao wabunge. Viongozi wengine wakasimama hapo Nyandarua, ni kama Kenya ndogo. Hata jamii zetu ziko huko. Mtu anasimama, oh, wandu wa nyumba, wandu wa nyumba, sijui nini nini. Kama kila mmoja wetu anataka kuzungumza mambo ya wandu wa nyumba, tutaharibu nchi yetu. Kwa hivyo, ndugu zetu, mimi nawashauri nyinyi vijana, kila mmoja wenu ahakikishe amechukua kipande, amechukua kadi ya kura na uko tayari kwenda kupiga kura. Sisi tumesema for Kenya to develop to the next level, we must have consistent, persistent leadership ambayo inaangalia sera za kubadilisha nchi. Hapana siasa ya kutukanana, kucomplain kila mahali, kila ukipita umebeba chuki, umebeba chuki mpaka sura inaanza kubadilika. Hiyo ndiyo Kenya hatutaki. Tunataka Kenya ya upendo na wananchi kukaa pamoja vile nyinyi mmekuwa hapa. Hakuna kabila hata moja itaachwa nyuma. Hakuna kabila ndogo, hakuna kabila kubwa. Sisi kule bunge tunahudumia jamii zote za Kenya. Ndio wale watu wanakuja kila mahali akipita, iko mtu ya kabila yangu hapa, iko mtu ya kabila yangu hapa. Mwalimu Nyerere alisema unapata mtu hana sifa, hana sifa yoyote, lakini wanasema mtu wetu bwana. Hakuna mambo ya mtu wetu bwana. Tunatafuta Wakenya wenye uwezo wa kuunganisha nchi yetu. Kama ule anafaa anatoka kwingine, tutasimama na yeye. Na sisi tumeunga marais wa nchi hii tangu Mzee Kenyatta tukaunga mkono, Mzee Moi tukaunga mkono, Mzee Kibaki tukafanya kazi na yeye. Hata Uhuru tuliunga yeye mkono, akatupika kisogo. Hakuwa anatembea huku kwetu. Pengine alikuja hapa Vihiga, Bungoma nilimuona mara moja kwa miaka 10. Na alikuja aka make speech ya dakika 2, akapanda ndege akaenda.